Nimezunguka kwenye maeneo kadhaa ndani ya wilaya yetu ya Chemba, ikiwemo kata ya Mondo, shule ya msingi pamoja na sekondari, na sio mara moja. Kwa tuna changamoto kubwa sana ya swala zima la elimu. Elimu yetu kwenye wilaya yetu bado ni changamoto. Elimu imeshuka Chemba, na imeshuka kwa sababu ninaamini na wazazi tutazungumza, mniambie shida ni nini? Ni kwa nini watoto wetu hawaendi shule? Kwa nini wazazi tunakubali, tuna walimu wako mashuleni, watoto mmewanunulia mahitaji yao ya msingi, lakini watoto wetu hawaendi shule? Tuna utoro uliokithiri kwenye shule mbalimbali, ikiwemo hata sasa hivi hapa nimeambiwa kuna vijana, kuna wanafunzi wa kidato cha 4 hawapo, wako mtaani hapa wanaendesha bodaboda, shuleni hawapo, lakini wazazi tupo. Jana nilikuwa Farkwa, nimekuja Gwandi, leo nimeanzia Goima. Hali ni tete, watoto na wazazi. Sasa hivi imekuja kwamba kuna sheria, unaitwa, unaenda shuleni, unapelekwa kituo cha polisi, unapelekwa mahakamani, eti mnaamua kulipa faini, afu mtoto mwambie aende shule. Ni sawa kweli kweli? Hatujitendei haki, hajiwatendei haki watoto wetu. Wako kama mzazi uweze kujua kwamba mwanangu ameenda shule na amefika, amerudi shule na yuko nyumbani. Leo baba ukiamka, mama ukiamka, unaenda kwenye shughuli zako, mtoto kaenda shule wala sio kazi yako. Mtoto amerudi shule wala si kazi yako. Alifika shule, amesoma ama hajasoma, hakuna mzazi anayefuatilia maendeleo ya watoto wetu. Kwa hawa watoto leo wamekuwa kama vifaranga vya kuku, wanazunguka wanajichakulia chakula wenyewe huko, wanahangaika, wanatapatapa. Mama yao yupo tu anawaangalia. Niwaombe sana, turudishe mahusiano kwa watoto, tuwasimamie watoto wetu ili tuweze kutengeneza kizazi na viongozi watakaokuja kuliongoza taifa letu kwa miaka michache ijayo. Taomba mnisaidie tupate mchanga, tupate na fundi ama mafundi waweze kutusaidia tutengeneze sakafu haya madarasa mawili ambao watoto wetu wanayatumia kwa sasa. Mimi nitawaleteeni mifuko 100 ya simenti muweze kufanya hiyo kazi. Lakini jingine, watoto wangu wamesema wazazi mnachangia shilingi 1400 kwa ajili ya mitihani. Kwa wakati mwingine wanasema kuna baadhi wanashindwa kufanya mitihani kwa sababu mzazi unakuwa huna fedha. Kwa nimewaambia hiyo swala la mitihani, kesho naenda kufanya mkutano Churuku. Kwa hiyo nitakapokuwa napita kwenda Churuku nitawatafutieni printer moja iwepo pale shuleni ili wazazi muweze kuepukana na hiyo 1400 ambao mlikuwa mnahangaika nayo kila siku. Kwa sasa mitihani yetu tutaizalisha pale shuleni na mzazi tena utakuwa huna ratiba zile za kuwaza kila wakati shilingi 1400. Lakini la mwisho la kufurahisha kwa watoto wangu, wamenialika chakula cha usiku niende nikale nao. Wameniomba, Mheshimiwa Mbunge, tunakuomba chakula cha usiku tule wote. Kwa hiyo mimi nikimaliza hapa bwana na mwaliko wangu. Kwa hiyo natoka out naenda kula na watoto wangu. Lakini wakaniambia nyinyi mmewachangia maharage na mahindi, wanatamani kula angalau kawali na nyama. Kwa hiyo kesho nako nitawatafutia kawali na kanyama kidogo na wao waweze kula ili tuendelee kuwatia moyo na hatimaye waweze kufanya vizuri na waweze kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo niwashukuruni kwa hilo, kwa sababu wamesema watoto wote walioko pale wazazi mmewachangia chakula, na washukuruni sana. Nisisitize tu tuendelee kuwasukuma watoto, na mwalimu amesema kwamba watoto wote kwa kweli wako kwenye stages nzuri na wamewagawa, wako maendeleo yao ni mazuri. Kwa hiyo tuwatie moyo watoto wetu ili waweze kufanya vizuri.